Kawaida yangu napenda kwamba palipo na changamoto hiyo nifike, nijue na tutoe mwelekeo wa kumaliza changamoto hiyo. Mgogoro wa hapa wa kiwanda na wananchi nimeukuta umeshafanyiwa maamuzi ya mahakama ambayo kwa mujibu wa katiba chombo kinachoweza kutoa haki ni mahakama. Na bahati nzuri au mbaya kwetu ni kwamba katika chombo tulichokitegemea na ambacho tumepeleka maombi yetu, tumepita hatua zote za kisheria, tumeshindwa. Sasa uamuzi wa mahakama ya rufaa ulikuwa unatosha kwa kiwanda kuchukua hatua za utekelezaji. Wameshinda kesi. Lakini kwa busara ya serikali ikasema watu hawa ni wengi. Kwa maana hiyo tulipaswa tu hukumu itekelezwe. Lakini serikali kwa kuwapenda ikasema tuwe na mazungumzo. Iliamuliwa mara ya kwanza kwamba kila mwananchi aliyekuwa katika eneo lililoamuliwa alipe. Walianza 50,000, 20,000 na ya mwisho ikawa 6,419. Watu hawa wachangie, wasivunjiwe, wasiondoke. Taarifa nilizonazo tayari watu 1,500 wameshafanya miamala kulipa. Ndugu zangu, mimi sitaki kuwafurahisha, lakini naomba ukweli wangu uwasaidie. Nataka niwahakikishie hamna namna yoyote nzuri ya wewe kuwa salama kama hutoweza kukubaliana na hili ambalo liliamuliwa. Baada ya hapa, kama hutaki kulipa, serikali itajitoa katika dhamana hiyo. Ikishajitoa, wale waliolipa watakuwa salama, si tutasema endeleeni na ambao hawajalipa. Jambo hilo ni la hatari. Nimekuja kuwakumbusha tena, alichosema Gondwe ndicho cha Lukuvi, ninachosema mimi ndio cha Lukuvi. Timizeni wajibu wenu wa makubaliano.